Mimi nawe tutafika mbali tukishikana. We are free.
Kama nilivyosema awali kwamba mimi ninafanya mziki, nafanya filamu, lakini pia nafanya wanamitindo. Kwa hiyo leo katika performance zangu niliweza kuchanganya mziki na runway na dance zote kwa pamoja. Ndio.
Unauzungumziaje muziki wa Bongo Flava kwa industry nzima?
Mziki wa Bongo Flava kwa kweli kwa industry yetu ya Tanzania nauona kwamba unakuwa sana na tunaweza kupata kolabo nyingi za international kama wasanii wetu wakubwa washaanza kutoka mpaka wanafanya album Marekani. I'm very proud of that kiukweli, na ninaona kwamba unaelekea pazuri.
Okay, kuna watu ambao wamesikiliza hapa nyimbo zako na kuna watu ambao bado hawajasikiliza nyimbo zako kwenye hizo EP zako.
Ndio.
Je, wategemee kitu gani?
Wategemee kwamba zitakuwa nzuri zaidi kwa sababu hapa leo nimefanya 5, lakini kwenye EP tunazo nyimbo 8 ambazo nimeonyesha tu chache za leo, then kwenye nikishazi upload kwenye social platforms then watapata flavor zingine tofauti.
Kuna msanii yote ambaye umemshirikisha kwenye nyimbo zako au kama hayupo, je, ungetamani kufanya nyimbo na mtu gani?
Siku zote waga natamani kufanya nyimbo na Sauti Sol, lakini kwenye EP yangu nimeweza kumshirikisha Junior ambaye nimefanya naye performance ya leo na wasanii wengine wachanga, lakini EP nzima nyimbo nyingi nimefanya solo.
Kuna ugumu wowote ambao umeupitia labda katika kuandaa hiyo EP yako ambayo imekamilika?
Ugumu nimeupitia kiukweli kwa sababu nilikuwa natakiwa niwe studio, natakiwa niandae mavazi, natakiwa niwe kwenye set ya filamu, kwa hiyo nikajikuta muda ulikuwa mchache, lakini niliweza kufanya vitu vyote hivyo na mpaka tumeweza kufanikisha show hii ya leo na EP yote imekamilika. Namshukuru Mungu.
Okay, kwa wadada au wasanii, msanii yote ambaye anatamani kufikia level ambayo umeifikia wewe, unashauri kitu gani?
Na washauri waendelee kupambana. Kiukweli this industry is hard, lakini unapokuwa unataka kitu unawekea malengo yako then unafuata ndoto zako na utafanikiwa.
Okay, neno la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi hapa.
Asanteni sana na msubirie EP itakapotoka, muwe tayari kuenjoy, lakini pia msisahau kusubiri pia filamu yetu ya Molasi ambayo itatoka hivi karibuni. Asanteni.
The way forward, kwa sababu hili ni tukio ambalo umelifanya, tumemaliza. Hatua inayofuata ni ipi katika tasnia hii na pengine kufika hatua kubwa zaidi?
Hatua inayofuata, of course mimi ni live performer na nina enjoy zaidi kuperform live. Kwa hiyo zinazofuatia of course kutakuwa kuna event kadhaa nitakazokuwa ninafanya mpaka mwisho wa mwaka, and then kuna plans kubwa zingine ambazo tumewaandalia kwa mwaka ujao. So kwa sasa hivi tuendelee kuwa active kwenye my social platforms. Tutaona nitakapo launch nyimbo zangu kwenye EP, nitakapoziweka kwenye platform zangu. Kwa hiyo tuwe updated. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba matatizo hayo yapo kwa sababu wasanii tunapenda kuanza kazi bila kujua mipaka yetu, nikimaanisha kwamba mikataba. Kwa hiyo mimi kabla ya kuanza kazi nishasajiliwa kwenye vyama vyote, BASATA, TFB, bodi ya filamu, COSOTA, na pia management yangu imeshani sign. Kwa hiyo mikataba yangu tayari ipo intact, na nashauri pia wasanii wenzangu actually usiweze kufanya kazi kabla ya kuweka mkataba, kwa sababu huwezi ukajua kazi ndogo unayofanya inaweza kukufikisha wapi.
Hakika kama mdau wa sanaa hapa nchini nimeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza nipende kusema kwamba binti huyu anadhihirisha nia yake ya dhati kuhakikisha kwamba anakuwa ni sehemu ya wadau wa sanaa, kwa maana ya kwamba ni binti ambaye anajipambanua. Kimsingi inaonyesha kwamba ni binti ambaye atafika mbali katika tasnia hii ya sanaa, kwa maana ya kwamba yeye ana kipaji, ana vipaji vingi, kwa maana ya kwamba ana kipaji cha kuimba, ana kipaji cha kuandaa kazi mbalimbali za sanaa za ufundi, lakini pia bado ana kipaji cha kuigiza. Tumeona katika tukio hili la leo ameweza kuzindua nyimbo hizi ambazo zinarushwa kwenye mitandao. Ina maana kimsingi amefanikiwa kuandaa ni nyimbo 5. Kimsingi zinatoa taswira ya Namna gani anajipambanua katika tasnia hii. Lakini vile vile nimeguswa pakubwa kwamba binti huyu amekuwa ni mashuhuri kwa maana ya kwamba ni kipaji kinacho ama kwa lugha nyingine tuseme ni nyota angavu, kwa maana ya kwamba amekuwa ni mshiriki wa filamu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mathalan, ameshiriki katika filamu ya Mlasa. Filamu hii ni moja ya filamu bora ambazo kimsingi zinashindanishwa katika mashindano ambayo yatafanyika nchini Kenya mwishoni mwa mwaka huu 2021. Hivyo sasa akiwa miongoni mwa washiriki sita kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, mathalan Tanzania, Kenya, Morocco, Afrika Kusini, japo kwa uchache. Tutegemee kwamba atakuwa ni miongoni mwa wahusika wachezaji wa filamu wa kike bora miongoni mwa hao.
Nadhani kumeongezeka kujiamini zaidi, lakini vile pia mlivyoona jinsi alivyo perform, sio kwamba ameimba tu, lakini amechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kaweza kuimba na kwa kipindi kucheza, na wakati huo kulikuwa kuna maonyesho ya mavazi yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo naamini kabisa na hata nyinyi mliokuwepo mmeweza kuona tofauti ambayo ilikuwepo mwaka jana na kwa sasa hivi.
Si kazi rahisi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Imekuwaje kwa Gyna anaweza kufanikiwa?
Nadhani ni mimi naamini kwamba kitu chochote ambacho kwamba una mapenzi nacho ukafanya kwa sababu unapenda, unaweza. Na yeye na maana kwamba hivyo vitu vyote anavipenda, ni si viwili tu, ni vitatu, kwa sababu anaimba, anacheza, ana design mavazi, lakini vile vile anaigiza, na ndo kama juzi tulivyosikia kwamba ameweza kufanikiwa kuchaguliwa kuwa best actress, mwigizaji bora wa kike kutoka Tanzania, ambapo anashindanishwa na nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Cameroon, Morocco, Ghana, Kenya na Uganda. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kwamba ameweza kupata nomination hiyo ni kikubwa, na kwamba zinaitwa Lake International Pan African Film Awards na zitafanyika Nairobi mwezi wa 11 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 6. Kwa hiyo unakuta kwamba anaweza kufanya kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba viko kutoka moyoni mwake na anavifanya kwa upendo kabisa.
Kama nyota na mwezi, tomorrow baby, nimekuwa nawe, umekuwa nami, oh mpenzi. We are free, we are free, like a bird up in the sky. Nikiwa nawe ni furaha, like the wind I'm free, like the wind I'm free. Umeushika moyo wangu. We are free, we are free, we are free. Mwelezi wangu we, nishike wangu mkono we, hold my hand, me nawe, every day. Kama nyota na mwezi, moving, shining, moving. Ooh, mziki nzuri,
You know? Tell them to keep the beat going. I said good boo, you still love me like good food, even after all the doo-doo I put you through. True, I cannot see what I could have done different. Distance got the best of us, we kinda got indifferent. Couldn't stop bickering and couldn't fix shit, so we called it quits. And ever since, my whole brain changed. Happy birthday!
Moving down and moving to the beat.
I love that.
Such a feeling I'm the secret or mimi na wewe tutafika mbali tukishikana. So it's so worth it, baby. It's you, it's you, it's you. You are it's you, it's you, it's you, it's you. You wanna hold my it's you. Wewe, ni wewe.